Na tukiachana hayo, mtazamaji, watu wanne wameaga dunia baada ya gari walimokuwa wakisafiria kuhusika kwenye ajali katika eneo la Athiru Gaiti, Igembe Kusini, kaunti ya Meru.
Marehemu wanasemekana kuwa miongoni mwa zaidi ya wachunaji 40 wa miraa walioabiri gari aina ya Landrover pickup lililokuwa limebeba watu wengi kupita kiasi.
Majeruhi walipelekwa kwenye hospitali mbalimbali katika kaunti ya Meru.
Eneo la Athiru Gaiti, Igembe Kusini. Gari aina ya Landrover lililokuwa likisafirisha wavunaji wa miraa ilihusika katika ajali. Imesemekana watu wanne waliangamia kwenye ajali hiyo iliyotokea leo asubuhi. Katika hospitali ya Nyambene, madaktari wanashughulikia majeruhi. Hata hivyo, hospitali hiyo haina wodi ya kudumu ya wagonjwa wa kiume na ina wodi ya muda tu kila kisa cha aina hiyo kinapotokea.
Kuna project ambayo imeanzishwa na county government ya wodi ya wanaume na inaendelea kujengwa, lakini tunaendelea kuongea na wakubwa wetu, manake watu wangefaidika sana kama hiyo wodi ingekuwa inafanya kazi, manake hawa wanaume wote itabidi wote watumwe katika hospitali ya Meru.
Kulingana na Daktari Githu Wachira, hospitali hiyo ilipokea miili ya watu wanne na majeruhi 32.
Madaktari wetu tunawashukuru sana, waliweza kujitolea, kila mtu kwa hospitali aliweza kujitolea, na pia wasamaria wema ambao waliwafikisha hospitali waliweza kuwashughulikia.
Kufuatia kisa hicho, wasafirishaji wa miraa wamehimizwa kuwa waangalifu barabarani na kuepusha hali ya kujaza magari kupita kiasi.
Ningependa sana kuomba na kuhimiza wakaaji wetu na hata wanaofanya kazi kwa hizi biashara za miraa, kinga tunasema ni muhimu kuliko kutibu. Tunaweza kujizuia kutokana na ajali kama hii iliyotokea. Watu wazingatie sheria za kitrafiki na za barabara ili tuweze kuzuia ajali kama hii iliyotokea siku ya leo.
Khalid Abdullahi, Darubini.